Tukisalia katika masuala ya elimu ni kwamba Waziri Amina Mohammed amepata wakati mgumu bungeni hii leo wakati alipofika mbele ya kamati ya elimu kuhusiana na utekelezwaji wa mtaala mpya. Waziri Amina ametakiwa kuelezea ni kwa nini alitangaza kwamba mtaala huo mpya haungeendelea na kisha baadaye kubadili msimamo wake siku chache tu. Makori Ongechi na taarifa hiyo.
Members, my name is Kevit Desai. I'm the Principal Secretary.
Majira ya saa 5 asubuhi, Waziri Amina Mohammed, katibu katika wizara hiyo Belio Kipsang na wengine chini ya wizara hiyo walifika mbele ya kamati ya bunge kuweka wazi masuala kadhaa yanayoibuka kwenye sekta ya elimu.
Instead, parents were asked to place requests for change.
Wabunge hapa wakimtaka Waziri Amina Mohammed kueleza ni kwa nini aliwapotosha Wakenya kwa kusema mtaala mpya ulikuwa umeahirishwa na kisha kurejea kupinga kauli hiyo.
Before any rollout, so that we don't take the country on a fishing expedition. It's easier said than done. Can you as a ministry demonstrate to the country that you have a convincing summative evaluation? The summative evaluation, you know too well, is
What was informing your decision at that particular time? Then after 2 days, you said, no, now we will implement this in 2021. What again informed your decision? Then one day after, you said now we are rolling it out. What informed your decision?
Waziri Amina pia akichukua nafasi hiyo kuelezea kwamba walimu wa chekechea tayari wamepewa mafunzo ya kuendesha mfumo mpya wa 2663 kikamilifu, huku pia akirejelea suala la usambazaji vitabu katika shule tofauti nchini.
It's true that we made a statement. We had a National Steering Committee meeting on the 19th of December, and we made a statement after having viewed the second assessment that was done, this is the second evaluation that was done on the CBC. That evaluation identified areas which we needed to beef up and to deal with before rolling out the curriculum.
Suala la vitabu gushi na hasa kuhusiana na mtaala mpya pia likijitokeza, wabunge walitaka kujua ni kwa nini vitabu hivyo vimepenyeza na kuingia shuleni, na ikambidi mkurugenzi mkuu wa kituo cha mitaala nchini KICD Daktari Julius Jwan kuweka bayana kauli hizo.
The quality assurance officers, who are, again, has been said, across the whole country, are supposed to ensure that when they go to schools, they check the materials being used and therefore also advise head teachers not to use books that are not approved.
Amina ametupilia mbali wasiwasi uliojitokeza kuhusiana na swala la mafunzo kwa walimu ambao wanastahili kuwafunza wanafunzi wa madarasa ya chini na pia usambazaji wa vitabu, akisema sasa serikali i tayari kuhakikisha kwamba mtaala huo umetekelezwa kikamilifu. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, nikiwa katika majengo ya Bunge, Nairobi.